Yo, it's me Bin_Yusuf 23. So subscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya TNC TZ na sio sehemu nyingine yoyote. Unachohitajika kwanza wewe uwe na bando lako, yaani ili uwe na, unajua trending zote zinazoendelea mitandaoni, bando linakuwa ni muhimu sana. Lakini pili, endapo kama una mzazi wako unatakiwa uishi naye vizuri sana, kwa sababu huenda kesho akadondoka ukamzika na ukaanza kujutia majuto yote uliokuwa ukimfanyia mzazi wako. Sasa bwana, story inayo trend mtandaoni ni kwamba inamreflect kuna maisha ya mzee mmoja ambaye anadaiwa kuwa ni baba wake na Chief Godlove. Sasa bwana, ili nisiongee zaidi, kwanza nataka umsikilize mzee maneno yake anayoongea na maisha yake anayopitia yote, na inasemekana kwamba ni baba yake mzazi, tajiri, mtoto, pesa nyingi, Chief Godlove.
Lakini hilo jina la Mwakidete si halali. Mimi bwana naitwa Jabiri Hussein Sichone. Ndio. Ni mzazi wa Godlove Mwakidete, lakini hilo jina la Mwakidete si halali. Jina halali ni Jabiri Hussein Godlove Jabiri.
Tukirudi nyuma kidogo kwenye historia ya maisha yako wewe labda na mama yake Chief Godlove, mlikutana wapi na labda mkafunga ndoa na maisha yenu labda ya mahusiano na kuoana kwenu yalikuwaje?
Hapa ndo maskani kwangu hapa. Hapa ndo ninapoishi, ndo mazingira yangu ya kuishi.
Ulishawahi kumtafuta Chief Godlove?
Kwanza mpaka nalia hata unapotamukia jina la Godlove nasikia uchungu sana. Kwa sababu nimejibiwa majibu mabaya. Watu wenyewe wamebomoka.
Sasa mbona iko hali mbaya sana?
Yaani bomoka.
Sasa mfano pale unaitumiaje?
Pale unakaa pembeni, yani aina aina pale mzigo unashusha, haina shida.
Kwa mfano hapa wewe mara nyingi unapikaga kitu gani?
Ugali. Chakula changu ni ugali.
Jiko sasa mbona silioni lenyewe? Moto unawaka wapi? Mbona sio?
Moto si hapa.
Ah, ndo hapa.
Jamani, hapa ndo nyumbani, ndo ndani. Na hapa ndo sebuleni naofanyia makazi yangu, na huku ndo chumbani. Nimeweka tu namba gani hapo? Ndo maisha yanaenda hapo.
Hapa ndipo ambapo umekuwa ukilala hapa kwa miaka 7.
Ndio niko hapa. Godlove, angalia mazingira yanayoishi hapa, kama utabahatika kuyaona. Mimi naishi maisha magumu, magumu kweli kweli. Mazingira yangu ndo haya. Huko uliko, naomba tutafutane. Sio kwa pesa hapana, unitafute tu, nafsi yangu ilizike.
So unaweza ukaona kwamba it's just like kama ni kuna ukweli basi Chief Godlove anaweza akawa anakosea. Kama unakumbuka moja kati ya video zake aliweza kuposti moja kati ya mjengo fulani hivi mkali, alafu akasema kwamba kama ulivyosikia hapo mwishoni, hii ni sehemu ambayo inafugia mbwa. Kama sehemu anayofugia mbwa ni moja kati ya sehemu nzuri ambazo ni safi kabisa, ni clean, ni bonge la jumba ambayo anao uwezo wa kuishi binadamu stahiki, alafu sehemu ambayo anaishi mzazi wake wa kiume, maana tunajua yuko sawa, yuko fresh na mzazi wake wa kike, lakini sometimes inakuwa kama vile wazazi wa kiume we don't know huwa tunakosea wapi mpaka inapelekea mpaka watoto wakija kutajirika, wanakuwa kwa upande wetu sisi kutubeba inakuwa ni vigumu, lakini unaweza ukaona kwamba hii issue sio tu kwa Chief Godlove, mmoja kati ya wasanii wapo ambao pia na wao wanahusishwa na situation ya kufanya vitu kama hivi, kwamba wazazi wa kiume wanaishi katika mazingira magumu, wanaishi katika mazingira mabovu ambayo sio mazuri, kwamba ukilinganisha na mtoto wake kwamba anajiita kabisa tajiri mtoto, pesa nyingi. So kwa upande fulani unaweza ukaona kwamba hali ya mzazi wake Chief Godlove wa kiume, kama kuna ukweli wowote ni hali ngumu sana. Kama hakuna ukweli wowote, basi tunajua kwamba Chief Godlove ni moja kati ya watu ambao wanatoa msaada kwa kila mtu na anatoa msaada kwa watu wengi sana. So anaweza akamsaidia tu mzee kuweza kumtoa japo hata hapo kwa katika maisha ambayo anayoishi. Ulikuwa nami Bina_Yusuf 23. So subscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana ukisubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.